E bana, Baba Levo ametuambia kwamba msanii baada ya Mbosso ni Aslay.
Yeah. Exclusive.
Exclusive kabisa.
Sanda.
Unajua ile ngoma inasema toka tumeachana, inaimbwaje ile Aslay? Toka tumeachana sijui ni siku ya tatu na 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 jana.
Ipi? Juzi kuamkia jana nshapata sijui nini.
Ngoma gani ya Aslay ambayo wewe unaikubali sana?
Ngoma ya Aslay. Pusha washa. Nina stress imejaa kwenye kichwa.
Tayari.
Hatari sana hiyo.
Sawa bana. E bana, kabla hatujaenda mbali zaidi ni kwamba tumeshawasogezea stories nyingi sana kuhusiana na Mbosso kuondoka WCB, lakini pia Baba Levo akawa amesema kwamba kuna wasanii ambao 9 watakuwepo pale kwenye lebo ya WCB watasainiwa kama wasanii wapya. Sasa mmoja kati ya msanii ambaye ameweza kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ni Aslay. Na mimi binafsi napingana kama kweli Aslay ataenda WCB.
Yeah.
Yaani mimi binafsi.
Why, yani why Aslay asije WCB wakati Mbosso amekuja WCB?
Yaani kwa Aslay kwenda WCB, yani mimi naona ni kama anaenda ku ni kweli Aslay sasa hivi azungumziwi sana, lakini
Why? Eh. Kapotea, sio azungumzii, kapotea kabisa.
unajua kuna sehemu wameshazoea kuwa na trending story. Unajua Wasafi ni watu wa trending.
Ah, wale nao wapoi.
Yani kila siku wana trending zao story, wanasema hiki, wanasema kile. Lakini mimi kwa upande wangu mimi sioni kama ina afya kwa Aslay kwenda WCB. Sijui mtazamaji yeye anaonaje, lakini mimi binafsi sioni kama ina afya kwa Aslay kwenda WCB.
Eh.
Yaani Wasafi haimfai Aslay.
Ah, kwangu mimi binafsi naona ina afya kubwa sana Aslay kwenda WCB.
Kwa sababu unapenda slope au?
So slope, kwa sababu mziki wa Aslay ni mziki, yani ni mtu ambaye anafanya mziki mkubwa sana.
Sasa
Yani Aslay akiwa pale WCB ndo mtu sahihi wa kumshindhanisha Aslay na Marioo. Aslay na hawa watoto wengine, kwa sababu Mbosso sio level za Marioo.
Mbona Aslay alishapita huko? Yaani ukizungumzia Aslay ni msanii ambaye tayari alishafanya makubwa. Anachokosa labda ni yale tuseme labda kimataifa yani, si unajua?
Sasa hivi level alizokuwa Marioo uweze kumfananisha na Aslay
Kwa hiyo Marioo ni mkubwa kuliko Aslay.
kwa sasa hivi. Of course. Wewe ka show hapa Marioo pale Aslay.
We Aslay we.
Ah.
Nani? We. Jamani, eti Aslay hapa Marioo, wewe unaenda kwa nani? Mimi nitaenda kwa Aslay.
Marioo badi.
Hapana. Aslay.
Ila kenda WCB kuna level fulani hivi Aslay atafika ambao tunahitaji Aslay.
Sio kwamba atakuwa anazungumziwa tu kwa sababu Aslay anafanya mziki mzuri unajua.
So kuzungu ndio kuna level sasa. Asa Aslay mziki wake sasa hivi ni mziki mmoja ambao anauimba.
Mziki gani?
Ni mziki fulani hivi wa kulalamika wa mapenzi mapenzi. So mtu ambaye anachanganya changanya.
Okay. Siku zote Aslay ndo anaimba hivyo.
Akienda pale WCB lazima atabadilika. Tutamuona Aslay kwenye piano, tutamuona Aslay kwenye huku. Yaani lazima atakuwa na change hivi namna gani vipi kwenye international.
Watazamaji kwani saizi amekwambia hawezi kwenda international?
Nyimbo gani aliyofanya international Aslay sasa hivi?
Moja kati ya kitu ambacho kinanipa mashaka zaidi, nahisi kama inaweza ikawa ni story ya kweli. Namuona Aslay yuko karibu sana na Mkubwa Fella.
Afu hata juzi alienda kupiga show katika klabu ya Mkubwa Fella ujue.
Sasa akienda pale,
Unyama sasa nini?
Kama kuna watu tu wanalalamika wanasema oh, akifanya collab na Diamond wanapotea.
Pale yuko Tofautisha na collabo na kuwa katika lebo. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Sasa ndo sasa kama watu wanaamini masuala ya kuchukuliana nyota, afu Aslay akienda pale si ataenda kumpandisha Diamond Platnumz kwa sababu Aslay ana nyota yake ujue.
Sasa hivi Aslay sawa na nyota yake. Aslay sasa hivi yuko wapi Aslay?
Yupo Aslay ametoka kupiga show kama ulivyosema kwenye baa ya Mkubwa Fella.
Kato. Anapiga show, unajua hiyo show ya Mkubwa Fella unajua kapiga wapi? Chaka tu chaka.
So unaona kabisa Aslay anaweza akaenda pale. Mimi na hizo hisia kwa sababu nimeona pia Baba Levo kaifuta posti hiyo unajua.
Kaifuta.
Ni kama ameambiwa bana unatuharibia biashara.
Ila Aslay ujue ashafuatagwa na Diamond ujue before ya Mbosso kwenda pale ujue.
Na hata baada ya Mbosso kuwepo pale, Diamond alisema Aslay angekuwa Wasafi, angekuwa amefika mbali sana.
Na Diamond anampenda sana Aslay. Iko kitu yani
Kibiashara kwa Aslay kwenda Wasafi kwa Diamond Platnumz itakuwa ina faida kubwa kwa Diamond.
Hata kwa Aslay itakuwa na faida. Unajua Aslay anafanya muziki, ni Aslay muziki wake akianza kufanya muziki kabisa ni pale WCB.
Ile back to back.
Ah, we Aslay huyu hapa mtu.
Hivi Aslay anaweza kaa na miaka mingapi sasa?
Kwenye game au miaka yake?
Yani miaka yake, kwa sababu unajua sometimes
Naenda kusema 2000 na ngapi?
Ngoja tuangalie hapa biography ya Aslay. Na wewe kwa sababu ambacho nakiangalia zaidi, unajua anapoenda pale Wasafi ana muda gani wa kudumu kwenye muziki? Umeshanielewa?
Aslay hana cha kupoteza kwenye muziki. Kwa sababu hata sasa hivi afanye muziki Aslay, apigi show zake ndo kama hivyo 1 1 2 3, lakini ana maisha yake ambayo anaendelesha mwenyewe, anaenda vitu vyake vinafanyika. Kwa ni so mtu
Amezaliwa mwaka 1995 na miaka 20 ngapi? 29 sio?
95.
29.
Of course.
95.
Hana muda wa kupoteza. Sasa 29 tena hiyo, hana muda wa kupoteza. Mwache tu.
Bado ana nafasi, hata akienda Wasafi pale anaweza akapiga tundu. Lakini mimi simshauri aende Wasafi.
Mimi namshauri Aslay, nisikilize mimi, nenda Wasafi mwanangu, kapige kazi pale. Alafu kuna sehemu ukijipata kama Mbosso tu.
Unajiuliza kwa nini waliopo Wasafi wanaondoka alafu wewe unaenda Wasafi.
Sasa yani Aslay akienda pale Wasafi, aende ni anaenda kwa maslahi yake binafsi kama ambavyo Mbosso alichokifanya. Akaenda kwa maslahi yake, ametimia, katimka. Kwa Aslay naye anaenda anafanya mambo yake, akitimia anaendelea kwenda kuuza miogo.
Kwenda Wasafi Aslay na kubaki kuwa solo artist, bora aende Wasafi.
Aslay sio solo artist. Unajua yupo kwenye label Rockstar.
Sasa lebo yake na yenyewe sio hii lebo ambayo unajua kuna lebo za makubaliano kwamba bana kuliko kuwa kwenye bio yangu pale hakuna kitu chochote, bora tu niwe niko signed under label fulani, kwa sababu ukiangalia au nani ni nani Rockstar, sioni wanachokifanya kwa Aslay, sijui kama wewe unakiona.
Rockstar. Yaani wale Rockstar ukiwazungumzia Rockstar, sio Aslay, hata wasanii waliokuwa pale. Msanii ambaye anajitahidi sana Young Lunya. Na hata Lunya mwenyewe sasa hivi unamuona.
Saizi sioni, kwa sababu inaonekana kuna masharti mengi sana, sio?
Of course.
Yaani unaweza kukuta mtu ili utoe nyimbo lazima sijui ipite huku ipite kule, inakuwa mbaya.
Process kibao.
Sasa kwa mujibu wa maelezo ya Baba Levo ambayo ameweza kuyaonyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kaifuta, ni kama biashara, anaambiwa unaharibu biashara.
Hapo bosi kashampigia simu. Vipi babu?
Bana, mbona babu? Kwa sababu ilikuwa na masaa machache tu lakini kaifuta, umeona bana.
Mbona aleta mambo? Au alikuwa jana alikuwa kwa majizo, sasa anaweza akawa amekula vitu vingi.
Kabla hata ya Majizo aliposti mapema tu Baba Levo akasema akasema first time in America. Hapa akasema nakushukuru sana Aslay. Yaani kwa hiyo ni kitu ambacho kimewafanya mashabiki wengi sana wakamwagika comment pale, wakasema Aslay kwenda Wasafi, wengine wakapongeza kwenda Wasafi, kuna wengine wakawa wanatamani kumuona akisaini pale Wasafi. Unajua Aslay kusaini Wasafi kaanza kuhusishwa way back huko kwamba ataenda Wasafi, ataenda Wasafi, lakini
Na Diamond anafanya kila njia ampate Aslay.
ampate Aslay kwa sababu kwake yeye ina faida kubwa sana kwa Diamond.
Aule kichwa kile Aslay.
Kwa Diamond kuna faida kubwa sana kwa sababu pamoja na kwamba atatumia gharama kubwa labda ku promote, kufanya vitu na vile, lakini kwa Aslay pale kama atasaini watakuwa wameokota nini? Dodo.
Yaani mimi naamini kama Aslay akienda pale Wasafi, ataziba yale mapengo ya Mbosso kama kweli ndo anatoka, ataziba pengo hata la Lavalava hata akitoka. Yaani atakuwa
Atachukua zile nafasi za kina Rayvanny, Harmonize walizoziacha. Sema itakuwa ya moto sana, ingawa mimi simshauri, ila itakuwa ya moto sana Wasafi kwa sababu Aslay wa moto, yani unajua hapo anapendwa.
sababu yaani afu uzuri wa Aslay ni mtu ambaye anaandika na anaimba.
Sema niseme kitu kimoja, kama Aslay ataenda pale Wasafi, basi Diamond itakuwa amempa pesa nyingi sana Aslay.
Yeah, lazima tikiti cha pesa.
Kwa sababu Aslay kumwaga wino pale ina faida kubwa Wasafi, kubwa sana. Kwa sababu itarudi kwenye, yani unaweza ukashangaa Zuchu akazimwa pale.
Of course. Kwa sababu Aslay, yani Aslay kama Aslay ana kijiji chake cha watu wengi sana.
Ana kijiji chake cha watu.
Yani ana kijiji cha watu. Yani hata sasa hivi Aslay akiamua anarudi kuimba, oh, ana kijiji chake cha watu wengi sana. Sasa sawa sasa hivi amchukue mtu kama nani? Mario au Jay Melody amtie pale Wasafi. Unafikiri nini ambacho kitafuata?
Itakuwa noma sana.
Hatari.
Sawa bwana, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kile ambacho Baba Levo amekifanya kwa kumpost Aslay na kuandika caption ambayo imeleta utata kidogo na watu wakaamini kabisa kwamba Aslay atasaini pale Wasafi. Na wewe pia unaweza kutuambia maoni yako, unahisi Aslay akisaini pale Wasafi kwake ina afya Faida au ni hasara? Abaki tu kama alivyo, asiende kwenye lebo ya Wasafi, labda atapotea na vitu kama hivyo.
Abaki kuuza miogo.
Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. I go by the name JS.
Yeah, can call me Ramili.